Kadri wanavyokaa karibu na mwalimu uliyempa kulelea mtoto wako ndivyo wanavyokuwa. Na uchaguzi wako wa shule unayompeleka mtoto wako una determine future ya mtoto wako, unaamua hatima ya mtoto wako. Na bahati mbaya sana, kwa sababu tumefeli mahali fulani katika familia, kwa sababu shule ya kwanza ya mtoto ni nyumbani, si ndio? Ndio tunafundisha, lakini tumefeli mahali wazazi, ikiwemo mimi mwenyewe, na mimi ni mzazi, katika swala la kumwandaa huyu mtoto ili baadaye naye awe mzazi mwema, awe mfanyakazi bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kimataifa, awe wa kutegemewa. Tunafeli, tumefeli katika familia kwa sababu taaluma tunayoizungumzia inamwandaa mtoto kiakili. Tumeshuhudia hapo watoto wakikuelezea moyo unavyofanya kazi, changamoto zinazoweza kutokea, hiyo ni kiakili. Lakini ipo nyingine sambamba na hiyo, kwenye taaluma tunayozungumzia kuna ya kimwili. Wangapi tulishuhudia lile zoezi pale? Mmeonaje ukakamavu wa watoto? Unavutia hauvutii? Nilishuhudia mzazi mmoja akitoka machozi ya furaha kuona kijana anapiga gwaride, anapiga saluti mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi. Nafikiri umeona jeshi likiwa linaandaliwa hapa, unapata picha hawa wanajeshi wa miaka ijayo watafananaje. Kwa hiyo inamwandaa kimwili, na katika kimwili hatuzungumzii tu yale mazoezi, tunaongeza na kazi. Halo wazazi, tupo? Tunaongeza na kazi hiyo. Kumwandaa mtoto kuwa mkakamavu kimwili ni pamoja na kujua kazi, kupenda kazi. Yaani ukiangalia hili igizo lililofanywa hapa, au watoto kwa vyovyote vile wanatamani wawe madaktari. Uongo kweli? Yaani amevaa lile koti, akavaa na zile vile vya kupimia mara mapigo ya moyo nini, ameona drip ya damu akiwa hapa, anatamani awe daktari. Kadhalika watoto tunavyowashirikisha kazi, wanapenda kazi. Sasa pale nyumbani hatuwapi kazi, wakitoka shule homework, alafu kazi tumemwachia dada, ndio mahali ambapo tumefeli. Sasa ukiongeza kukosea pia katika shule ya kumpeleka ambayo haimfundishi kazi, unamjenga mtoto na mbomoa. Leo hii waajiri wanalia, akiwemo meneja wa shule, kwa kupata wafanyakazi ambao hawapendi kazi. Wanataka pesa lakini hawataki kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya malezi ya pale nyumbani, shule ya nyumbani, lakini pia shule tunayompeleka baada ya hapo ni shule ambazo zimekaa kukaririsha watoto, lakini hawajui kitu chochote kuhusu kazi, hawapendi kazi kabisa. Wakati fulani nilikuwa nateta na mtu hapa Good Foundation, akaniambia, ni mwalimu wa nasari, nilitembelea huko, akaniambia sisi wanaosha vyombo, wazazi ambao hatujitambui, ukisikia shule inamwambia mtoto kuosha vyombo, unaamua kumhamisha. Yaani mimi nilipe ada yangu, halafu anaambiwa na kuosha vyombo. Nilipe ada yangu, halafu ambiwa na kufagia darasa. Mimi niwaambie wazazi, aliyekuwa mwanzilishi wa elimu taaluma nzuri nchini Tanzania ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ametajwa na watoto hapa. Elimu ya ujamaa na kujitegemea. Ni shule ya aina gani unayochagua mpeleke mtoto wako? Mtoto anapaswa pia aelekezwe kumheshimu Mungu. Akimheshimu Mungu atachagua hata vitu vya kutazama, vitu vya kufuata, kwa sababu anaambiwa Mungu hapendi hiki, Mungu anatamani uwe hivi. Lakini pia ataambiwa future yako inategemea mwenendo wako, atatengenezwa kuwa mtu. Lingine la mwisho ni kijamii. Hawa watoto wanapaswa kuambiwa wamezungukwa na jamii, wanatakiwa watengenezwe kuwa watu. Nimeingia kwenye ile pre-unit, hivi vitoto vidogo vilikuwa vimevaa vimependeza, vikasimama vikapiga saluti, alafu vikakariri ule moto wa shule, alafu vikaniambia good morning madam. Yani I just entered na hapakuwa na mwalimu.
Tengeneza mtoto awe hivyo. Zipo shule nyingi za hivyo. Wazazi ninawaomba tuache tu kuangalia hawa watoto wanamaliza la saba, usiangalie tu mimi nataka shule inayofaulisha sana. Yes, atafaulu, atapata division 1, lakini morali sio mtu kabisa. Ukija kwenye swala la hofu ya Mungu haipo hata tone. Ukija kwenye kazi hawataki kabisa, kwa sababu hizo zenye division 1 zinapambana. Ambazo tunaangalia, mimi tu nataka mtoto mwenye shule yenye ufaulu. Tafuta shule yenye ufaulu ndio, lakini uichungulie, inamwandaa mtoto holistically, inamtengeneza kwa misingi wa elimu yetu ya ujamaa na kujitegemea. Wengi tunapata watoto baada ya form 6, form 4, hauwezi hata kumwambia chochote, hawezi kazi, hawezi chochote, hata kanisani unamlazimisha. Lakini kama anafundishwa, anaendelezwa kwa upande huo pia, hata msikitini atakwenda. Na mimi nafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunawapokea hao watoto ambao wana division 1 nzuri sana, nzuri kabisa. Unajua pia hata vyuo vingine vya Tanzania sasa hivi kwa sababu ya ushindani mkubwa, mtoto anayechukuliwa ni yule aliyepata division 2 na kupanda juu. Sasa utashangaa matokeo anayotoka nayo chuoni. Wewe mzazi, inaingia akilini kweli kwamba mtoto wako uliyempitisha kwenye shule nzuri anakuja kuhitimu chuo kikuu akiwa na daraja la 3? Yaani ana 1 form 4, ana 1 form 6 kali, anaingia university ana division 3. Akiingia kwenye ushindani wa soko la kazi hayumo. Na wengi ndio wanakuwa terminated hata kazi, kwa sababu akifika kazini ni kuchezea simu, kuchezea nini, hawajui kabisa ile spirit, moyo wa kazi tuutengenezeni kutoka nyumbani, lakini pia kupitia shule tunazowapeleka, kwa sababu pia shuleni ndiko wanapokaa muda mwingi. Nazungumza na wanafunzi wa darasa la 7 ninapomalizia. Mmekaa good foundation, kuna vitu mlikuwa mnaelekezwa huenda hamvipendi, na wakati mwingine mnasubiria sasa hivi wakati wa likizo time, wakati mnasubiri kujiunga form 1. Sasa mnafika nyumbani mnatumia ile fursa vibaya, hamtaki kazi, hamtandiki vitanda, hamfui hata mashuka, hata nguo zenu kufua ni shida. Unasubiri mama amwambie dada, ingia kwenye chumba cha mtoto, bado unaitwa mtoto. Usikubali kuitwa mtoto. Hello grade 7, msikubali kuitwa watoto kwenye swala la kazi. Ukiambiwa kufulia, kataa, fua mwenyewe. Ukiambiwa kusafisha chumba, mtu anaingia chumbani kwako, sema nasafisha mwenyewe. Hiyo inakutengeneza wewe ili uwe raia mwema katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia usichague shule jina tu au kwa sababu hivi tu. Angalia shule inayokuongoza kuwa mtu mwema, kuwa mtu ambaye utaweza majukumu. Wengine huwa mnachukia mwalimu kwa sababu anakutuma sana, kwa sababu mwalimu anakupa kazi, kwa sababu mwalimu anakupa assignment sana, kwa sababu anakuadhibu. Lakini hayo yote yanakutengeneza wewe. Wazazi wengi tulioko hapa tukubaliana kwamba ilifika sehemu tuliudhika sana na walimu fulani tukiwa huko nyuma, huko kumaliza la 7 au form 4, lakini hao walimu tumekuja baadaye katika utu uzima tukasema yule mwalimu alinisaidia. Uongo wazazi? Yaani mwalimu kabisa ambao ulimchukia, lakini baadaye unasema lakini lilikuwa linatuambia kweli. Mimi nimeishi mafundisho ya mwalimu wangu wa biology wa form 1 ambaye alikuwa anatueleza tu haya mambo ya sexual na nini ya relationships. Yalinisaidia sana mpaka naingia university. Hao watoto wanaingia university hawana habari kabisa, na hatuwafundishi wazazi, hatuwaambii. Matokeo yake anafika chuo anakuwa busy na mahusiano, busy na dunia, hajui kwamba amekuja chuo kusoma. Naomba tuchukue huo muda wazazi pia tunapokaa na watoto nyumbani, tuendelee kuwapa mahusia ambayo yanawatengeneza hata wakiingia chuoni watafaulu pia.
Lakini pia hata wakimaliza wafanye kazi, tuwapeni kazi hao. Hawa sio watoto, wanaweza kufanya kazi. Mbona tulikuwa tunapewa vitalu wakati wa elimu ya ujamaa na kujitegemea, na tunalima, tuko la sita la tano, tunafanya kazi, tunapanda miti, tunafanya nini. Na niwaombe Good Foundation, mgeni rasmi amepanda mti, watoto waendelee kupanda miti, yaani hata mboga waoteshe. Tunawatengeneza kuwa watu, tusitengeneze akina robot Eunice jamani. Yaani wanasubiri bosi aagize kazi, wanasubiri mpaka atumwe. Yaani tuwatengeneze wajenge moyo wa kazi, wapende kazi. Asanteni sana.